Bila kujua.
Ah, kumbe ulitoa machozi.
Kaka nachungulia ule ubao kule hii. Naona mbona mbili dakika na nikasema oh, azili tano.
Mbili. Mpanzu anakuja aula na nani yule nani Loemba.
Yaani ni kama umeliona gorofa la Burj Khalifa liko da.
Alafu sasa unajua shida inapokujaje? Ah, mbona wanakuja? Nikasema la haula. Pale ndio tukaanza makelele. Kocha! Kocha! We kocha! Nashukuru akaelewa kipindi cha pili. Akaambia mwanaume wa jeshi.
Yao yao. Otoa.
Ulikuwa wapi? Wakati tunateseka kipindi cha kwanza ya kwasi, dakika zingeendelea mnyama alikuwa anakufa.
Mwalimu huyu.
Hapo nimesikia kwenye mashairi yako umezungumzia goli la Bakari Mwamnyeto pamoja na Dube.
Ni maana nimekwambiaje?
Chama lile vipi?
Halali na shilingi mtoto.
La Chama.
Sikilize basi. Wewe umetaka goli la nani? Mbona ueleweki Saden? Si umeanza goli la Mwamnyeto mbona umekimbia kwa Chama?
Asemaje?
Simuelewi, unajua Saden.
Ah, nimesema nimesikia kwenye mashairi yako.
Mbona kama
Ah, unataka la Chama? Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema la Chama vipi?
Ndio umakini tena tumekosa umakini, Mpanzu anachopu. Chama anabetuka vile, nikasema mama yangu, huyu mzee leo itakuwaje hawa wataka kutuambia nini?
Na sio kufunga tu, nikafunga kwa machojo.
Ah, manjonjo akaji afa rukia rukia ndo basi tena ikiwa bahati. Mzee karuka ruka pale kaumia nyonga na zake.
Karuka tu. Akabahatisha.
Ndo hii Simba unaijua. Ndo hii. Ndo Simba yenyewe.
Lakini boli vipi kiujumla, namna ambavyo imecheza, mmechezeshwa na refa mgeni, watu wameenjoy sana leo.
Ndo tunataka vitu kama hivi. Tunataka vitu kama hivi.
Kila mtu anasema amefungwa kihalali.
Nani kafunga? Kafunga kihalali mechi ya leo.
Yani
Vizuri vizuri. Lakini nashukuru mwalimu angepiga hesabu zake vizuri.
au unaonaje?
Angepiga hesabu zake tu. Kwa leo ilahi wa inna ilaihi rajiun.
Godi akifurahi jua sura yake kuna namna kuna tita moja hivi.
Mpe maiki, ana jambo la kusema.
Godi bwana, sogea mbele.
Mimi nakwambia ukweli, wallahi lazima. Mwalimu anatuchelewesha.
Mwalimu gani tena?
Anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu Selemani.
Amnioni? Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha.
Eh.
Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulioanza nayo ya mchezo, ambayo yao yao Shadrack Kisaka Boka Medei Medei pale Kalinondo superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga zake vizuri, Simba wanakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto fiti anacheza vizuri, Zanzibar yuko fiti vibaya mno. Mwalimu anaenjoy kila moment ambayo anatakiwa afanye. Kule Zanzibar akatuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie, lakini matokeo yako wapi?
Simepata magoli mawili sare.
Mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoka sare. Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa goli hizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad nisaidie.
Mbili.
Yaani hapo dua zinaongezeka, hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga na waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Izra. Izra akamaliza akawa na mchezo mbaya. Izra kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho. Kama kamaliza dabi vibaya, leo tuna siku tatu tunaenda kwenye dabi nyingine. Why unaenda kumwanzisha? Kwa nini? Yani haraka kinakuasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu muongeze pressure yake pale, kama alikuwa anataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamtukane, watu wasimpende, kumbe kijana watu tugea mafanikio kibao. Yao kaumia, alikuwa anatufanya sisi ni Israel Mwenda, lakini yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Kwa vipi awapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza, sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tume meno kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu inakushinda timu ya kuanza nayo, timu ya kuanza, timu.
Dabi ya Kariakoo. Yule pale kamkumbe limwili kama John Cena. Linajiongeza na halina watu nje. Lile li John Cena lile la Simba kamkumbe lile.
Anaweza au anababaisha yule John Cena?
Anababaisha babaisha hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe, lakini nje hana watu. Yaani yule mwalimu wa Simba hana substitute. Akianza na timu kamaliza ujue. Kama leo alivyoanza ndio full squad. Kamkosa mchezaji mmoja tu kwa timu yake Aula basi. Na angekuwa na Aula inawezekana angemwongezea kingine extra mile. Lakini mwalimu wetu sisi ana vitu vingi. Uwezo ukawa na Depu, una Dube kwenye idara ya ushambuliaji. Sawa? Unashindwa kungamua ngamua hapa nionjeshe nini nionjeshe. Unajua unapotaka kupika kachori lazima ujue kukadiria chumvi, ujue kukadiria rangi, ujue kukadiria kiazi, kiazi kisiwe kichungu. Si umenielewa? Unapotaka kupika pilau lazima ujue yani, si unajua manjubati? Lazima uchanganye vitu. Sasa mwalimu
Tuame kwenye eneo hilo. Energy ambayo wameitoa wachezaji wa Simba mlilalamikia kuhusiana na performance ya kina Chama. Leo wamemaliza tena 90 na wameonyesha kwenye energy ile ile.
Isaya, leo mtakuwa mashahidi. Simba second half hawakuwa na wakati mzuri sana. Pamoja na kwamba tuliwapelekea moto, lakini walikuwa hoi. Yaani kuna muda Simba alikuwa anasubiri kufungwa tu na Yanga. Yaani Simba alikuwa anasubiri tu kufungwa na Yanga. Na either afungwe au alizue tu liwe penati pale kaeka mbelu mbelu liishe. Kwa sababu tunavyokwenda Pacome alikuwa anaenda. Leo umemwona Pacome kamaliza na pumzi kubwa kuliko Chama. Pacome. Ina maana Chama kuna muda yani tayari ile nani ilishashuka. Alipotiliwa tu ya ukwasi kwanza hakuwa tena madhara tena. Hakuwa tena na madhara. Hili swala bodi ya ligi walizingatie sana.